Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyengeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Omar Mgumba amefanya ziara ya kukagua shughuli za uchimbaji wa madini katika mgodi wa Shanta. Katika ziara hiyo ya mkuu wa mkoa ameongozana na viongozi wa wilaya ya Songwe, mkoa pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songwe. Baada ya kukagua katika mgodi huo, timu ya Kayuni TV ilipata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa pamoja na meneja mkuu wa mgodi wa Shanta. Walikuwa na haya ya kusema.
Nimefarijika na nimeridhishwa na ziara yangu hii ya leo. Kumbuke kwamba nilianza ziara kama siku 5 zilizopita, nilikuwa nimefika, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja kwanza kuja kujitambulisha, lakini pia kuja kuangalia mazingira ya shughuli zao zinavyoendelea. Wakati ule sikupata fursa ya kwenda kwenye machimbo kule chini kabisa sababu ya muda. Kwa hiyo leo nimekuja tumia zaidi ya masaa 3 kwenda mpaka kule chini, nimejionea mwenyewe shughuli ya uzalishaji wa madini ya dhahabu unavyofanyika chini ya ardhi. Na pale wazoefu na wenyeji wanatuambia tumeenda 20% tu ya umbali tuliotakiwa kwenda. Wakati sisi tunaona kilomita zaidi ya 4 kwenda chini. Ilikuwa ni safari ndefu na nzuri ambayo ya kujifunza namna bora ya uchimbaji wa madini unavyofanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nije kwa sababu nilivyosema umuhimu wa Shanta ndio mdau wetu mkubwa katika ulipaji wa ushuru wa halmashauri yetu ya Songwe, kwa maana ya ushuru wa huduma wanavyotulipa katika halmashauri. Hichi ndio chanzo chetu kikubwa kuliko vyote katika ukusanyaji wa mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo mdau wako unapomuona kama mambo yanaenda vizuri au yanaenda vibaya, yakienda vibaya unasikitika, yakienda vizuri unafurahia. Kwa hiyo sababu ya tatu ambayo imenileta ilikuwa ni kuja kuona, kwa sababu kilinganisha yani mapato alivyotulipa mwaka jana na mapato alivyotulipa mwaka huu ni tofauti. Lakini wao wenyewe jinsi walivyofanya biashara mwaka jana, robo kama hii walifanya zaidi ya bilioni 6 karibuni, lakini mwaka huu ni kama bilioni 3 hivi, ambazo ndio kiasi ambacho unaweza kusema kimeshuka. Kwa hiyo ilikuwa lazima uje ujue kwamba labda mdau wetu au mwekezaji wetu kuna shida yote ile, kama serikali, ili kwa pamoja tutafute majawabu tuweze kusaidia waende mbele zaidi. Kwa hiyo kimsingi kwamba ni ziara hii kama ulivyosema, lengo kubwa kama nilivyokuwa nafanya sehemu nyingine, kuja kukagua miradi ya maendeleo inayoendelea katika wilaya ya Songwe, katika mkoa wa Songwe, lakini pia kuja kusikiliza kero, changamoto na matatizo ya wananchi na wadau wetu waliopo katika wilaya ya Songwe na mkoa wa Songwe kwa ujumla, ili kwa pamoja tutafute ufumbuzi wake.
Je, kuna changamoto zote ambazo mpaka sasa hivi umebaini?
Ndiyo, changamoto moja ni umeme mdogo ambao unakuja hapa, hautoshelezi mahitaji ya mwekezaji wetu Shanta. Na huu umeme umeleta athari kubwa. Kuna vifaa vao tumeviona hata kule chini ya machimbo kwamba vimeungua na vingine havifanyi kazi kwa sababu ya kuyumba kwa umeme. Wakati mwingine unakuja mkubwa, wakati mwingine mdogo, unaunguza hizi mashine. Hilo kama nilivyosema kwamba tumelichukua kama serikali, tunalifahamu na tumeshaanza kuweka mikakati. Mmoja ule ambao nilizungumza kwamba tumetenganisha njia kuu za umeme inayokuja Songwe wilayani na ile inayokuja makao makuu ya mkoa wa Songwe, kwa maana Mbozi, Momba, Tunduma na kule Ileje, ili kuleta nguvu na kuleta stability kwa umeme unaokuja huku. Lakini la pili kwamba mkakati mwingine ni kujenga yani laini kubwa KV zaidi ya 66 ili kuwatosheleza wao Shanta. Kama tunafahamu mahitaji yao tupu ni megawati zaidi ya 5, lakini kuna mchimbaji mwingine, mwekezaji mwingine mkubwa PRNG anahitaji zaidi ya megawati 43. Kwa kuchanganya na hizi zaidi ya 48 50, na matumizi ya kawaida maanake unahitaji umeme mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama serikali lazima sasa tumelitambua hilo, na bahati nzuri tuko katika kipindi cha bajeti, maana yake tutapeleka kwa wenzetu TANESCO na wizara ili waone umuhimu na uhitaji wa watu wa Songwe kwa ajili ya umeme mkubwa kwa ajili ya wawekezaji wetu, sababu ule mgodi ambao wa madini adimu, yani rare earth, ambao utachimbwa na PRNG kule Ngwala, naamini ndio utakuwa mgodi mkubwa kuliko yote nchini kwetu, na mahitaji yake ya umeme ni makubwa sana. Wao ingawa wamejiandaa PRNG kutumia majenereta kwa sababu wanaamini uwezo huo hatuna kwa sasa, nikaambia hayo mawazo futeni, tafuteni majenereta kwa ajili kama backup. Lakini sisi kama serikali, sisi kama taifa, sisi kama nchi tuna uwezo huo, na ndio maana tuliwekeza katika miundombinu ya nishati kwa gharama kubwa na kiasi kubwa cha fedha ili kwamba tuweze kujitosheleza katika nishati ya umeme ili ndani ya nchi kwa matumizi ya ndani ya nchi, lakini mwingine hata kuuza kwa nchi jirani. Sasa kama hiyo ndio maana tumewekeza kiasi kubwa katika bwawa la Nyerere kule kuzalisha umeme zaidi ya megawati 215 ili kwa ajili ya kuandaa yote mazingira hayo kuwahudumia wateja wakubwa kama hao. Kwa hiyo ambia andaeni hilo jenereta lenu, lakini sisi tuna uwezo ndani ya mwaka mmoja miwili hii tuna uwezo wa kuwahudumia wote. Kwa hiyo hata Shanta ni watoe shaka hilo kwamba tuna uwezo kama serikali kupitia TANESCO kuwapa umeme unaotosheleza.
Jina naitwa Mhandisi Exupery Limo, meneja mkuu wa mgodi wa New Luika. Basi labda kwa kujibu tu swali lako mwandishi wa habari kuhusiana na kushuka kwa mapato ya halmashauri kwa mwaka huu wa 2021. Niseme tu kwamba sababu kuu ya kushuka kwa mapato ya halmashauri kwa maana ile service levy tunaolipa pale halmashauri ni moja tu kwamba kiwango cha dhahabu katika mwamba au kwa kitaalamu tunasema grade imeshuka kwa kadri tunavyokwenda chini. Kwa hiyo utaona kwa mwaka jana, kwa maana mwaka 2020 kiwango kile cha dhahabu katika mwamba kilikuwa kiko juu, lakini kadri tulivyokuwa tunachimba kwenda chini, basi kiwango kile cha dhahabu katika mwamba kilikuwa kinapungua, hivyo kupelekea kushuka kwa uzalishaji wa dhahabu hapa mgodini. Kwa hiyo ndio sababu kuu iliyopelekea kushuka kwa mapato, si tu kwa halmashauri, hata kwa mapato ya Shanta kama kampuni pia yameshuka kwa mwaka wa 2021. Kuhusu swala la changamoto, kwanza kabisa napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kututembelea hapa mgodini sisi kama wadau katika mkoa na wilaya hii ya Songwe. Hilo ni la kwanza, lakini la pili pia ameweza kuzifahamu baadhi ya changamoto zetu ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu, hasa changamoto ya umeme. Yes, tulijiunga na umeme wa TANESCO mwaka jana mwezi Februari, lakini tokea tumejiunga umeme ule kidogo umekuwa na changamoto ya kukatika katika, lakini pia ile kiwango cha voltage pia kimekuwa kiko chini. TANESCO walijitahidi wakapunguza tatizo la kukatika katika, lakini tatizo la voltage bado lipo, ila tunaamini sasa kwa sababu tayari kiongozi wa serikali ambaye ni mkuu wa mkoa ameshafika eneo hili na amejionea mwenyewe, basi tunategemea sisi kama kampuni tuweze kupata ile response ya serikali ya haraka ili tuweze kutatua changamoto hiyo. Changamoto hiyo ikitatuliwa ina maana gani? Kwa sasa hivi matumizi yetu ya umeme wa TANESCO ni kama 25% tu ya mahitaji yetu yote. Kwa hiyo kama TANESCO ataweza kutatua changamoto hiyo tukaweza kupanda, basi tunaamini kabisa hata mapato ya TANESCO na mapato ya wilaya yataongezeka sana. Lakini kwa upande wa Shanta kama kampuni tunategemea gharama za uendeshaji zitapungua, kwa sababu gharama ya uzalishaji wa umeme wetu hapa ni nusu ya kama tutatumia umeme wa TANESCO. Ni kweli kiwango cha dhahabu kimepungua katika mwamba, na sisi kama kampuni baada ya kuliona hilo kuna vitu viwili ambavyo unaweza ukavifanya. Jambo la kwanza ni either upunguze gharama zako au uongeze uzalishaji kwa maana ya volume. Kwa hiyo sisi hatukuamua kwenda kwenye upande wa kupunguza gharama kwa sababu ingeweza kuhusisha na kupunguza wafanyakazi, tukaamua kwenda kwenye upande wa kuongeza volumes, yani kwamba tuchimbe kifusi kingi zaidi lakini tunapata wakia zile zile. Na ndio maana utaona utafiti wetu tulikuwa tunaufanya maeneo ya nje ya mgodi kilomita 20 kutoka hapa, eneo la Porcupine South lilionyesha linakuwa na matumaini na majibu mazuri. Kwa hiyo tunategemea basi kwenye miaka ya mbele mwakani 2022 na kuendelea, basi tunaweza tukaanzisha uchimbaji eneo lile la Porcupine South, na kile kifusi tutakisafisha kutoka kule Porcupine South na kukileta hapa kwa ajili ya kufanyiwa processing kwenye facility ambayo tayari iko hapa kwenye eneo la New Luika. Lakini la pili ni kwamba utafiti ni kitu endelevu, tunaendelea kufanya utafiti kwenye maeneo mengine ambayo yanatuzunguka hapa mgodini. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia utafiti huo basi tutakuwa tunaendelea pia kupanua ile uzalishaji wetu ili tuweze kuishindana na hiyo changamoto ya kile kiwango cha dhahabu kupungua katika mwamba.